Alienda pale bila kuuliza swali. Hakuweza kumuuliza Mungu, mbona ninatoka katika shamba langu? Alijua Mungu huyu anatimiza ahadi zake, na kwa hivyo aliweza kuondoka na kuelekea pale Mungu amemwekea. Ikawa hawa wazazi walikuwa na mali yote, lakini Mungu kila wakati aliwaahidia uzao mkubwa, na hili na jambo ambalo lilikuwa ni la kushtua, uzao mkubwa na hawakuwa na mtoto. Ikapita miaka 45, kawaida ya kupata mtoto, ikaenda 70 bila kupata mtoto, lakini Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama mchanga katika ziwa. Lakini waliamini. Baada ya miaka mingi 84, shosho Sara alibarikiwa kuwa na mtoto. God is good. Mtoto ambaye alikuwa ni wa imani, mtoto ambaye alikuwa ni ahadi ya Mungu. Wakampata Isaka na wakawa sasa kile ambacho walikuwa wanakosa katika maisha kimeweza kutimilika. Na baadaye akaambiwa na Mungu, chukua huyo mtoto umtoe sadaka. Angalia hayo majaribu, wewe ungeweza kupambana na hayo? Lakini akasema ni Mungu amesema, na akamchukua mtoto wake akampeleka pale katika mlima, lakini Mungu akamzuia kwa sababu aliona imani na matumaini katika huyu mzee na katika huyu mama Sara. God is good. Kumaanisha hata na sisi taifa la Mungu, mengi Mungu ametuwekea, hatujui itakuja lini, hatujui kesho yetu, lakini kitu ambacho tunajua, Mungu wetu ahadi zake zinatimia kwa wakati wote. Mwaka huu wa 2025, angalia miaka mipango ambayo uko nayo, angalia maombi ambayo umepeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, angalia mikakati ambayo umeweka. Je, itaweza kutimia? Itatimia tu tukiwa katika hali ya maisha ya Abrahamu na Sara, watu wa imani tosha, ambao walijua Mungu anatenda vile anavyotaka na hawajawahi tendea mtu vibaya. Ndiposa tunasema katika Zaburi ya 25 na tatu, Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Basi mbona tuwe na wasiwasi ya kupungukiwa na mambo ambayo tunahitaji mwaka huu wa 2025? Mungu Mwenyezi aingilie kati shughuli zetu za maisha, tusiwe na uoga, tuweze kujua kwamba ametupatia utajiri wetu. Utajiri wetu tusiweke hapa duniani, tuweke mbinguni kupitia kwa ndugu zetu, ili tukifika mbinguni Mungu wetu aweze kuwa ni rafiki yetu, asiwe na wakati mgumu wa kuweza kukunitambua na kukutambua, aweze kujua vile ulivyo mtendea wale watu wengi wakati alipokuwa korokoroni, wakati alikuwa mgonjwa, wakati hakuwa na chakula, wakati hakuwa na kitu cha kukunywa. Mungu wetu anayaona yote, na ukitenda hivyo, wewe ni rafiki yake. Na zaidi ya yote, kuwa na imani na matumaini katika yeye, hata ile yote ambayo tunahitaji, hata kama hatuyaoni. Mwaka wa 2026 hatuoni, kesho yetu haituijui, mwezi ujao haituijui, lakini iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu.